Mambo vipi Tanzania? Habari za muda na katika mahuu, mtazamaji wa Clouds TV. Hii ni Take One. Mimi naitwa Zamaradi Mketema. Kama unavyojua, the new chapter. Tunakuwa tuna watu tofauti tofauti mbali na sura za filamu ambazo umezoea kuziona kila siku. Na siku hii ya leo tuko na mmoja kati ya watu ambaye nina uhakika kabisa ukimwona utafurahia. Ana story nyingi, ana mengi ya kutueleza. Kuna maisha ambayo alikuwa anaishi mwaka 2013 ambayo ndio alimfanya hata wewe umtambue, lakini kwa sasa hivi yuko mtaani. Nini ambacho anafanya? Kuna maisha gani ambayo yalikuwepo kabla na mengine mengi. Endelea kuwa hapo Take One the new chapter. Karibu sana.
Take one and action.
Kama ambavyo nimekuambia, tuko na mmoja kati ya watu ambaye hayuko kwenye ulimwengu wa filamu, alikuwa kwenye entertainment, na naweza nikasema ni kama yuko kwenye entertainment kwa sababu ndio tunamtambua kupitia hivyo. Nikizungumzia Big Brother, sidhani kama kuna mtu haitambui, hata kama hujawahi kuangalia, lakini utakuwa unafahamu ni kitu gani. Idris Sultan ni mmoja kati ya watu ambaye kwa sasa ni maarufu kupitia Big Brother, ambaye aliwahi kuwa mshindi, ama naweza nikasema ni mshindi kwa mwaka uliopita, na aliweza kujishindia mamilioni ya pesa, lakini kabla yake kuna watu wengi ambao waliweza kushiriki Big Brother na tuliwatambua na walishika umaarufu kupitia Big Brother. Kuna mtu kama Mwisho Mwampamba ambaye ndio kama alifungua dimba, kuna mtu kama Elizabeth ambaye aliolewa na Nigeria, kuna Feza Kessy ambaye yeye ameamua kuimba, lakini vile vile tulikuwa na Nando. Nando ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa na Feza Kessy mwaka 2013 kwenye jumba la Big Brother, ingawa hakufanikiwa kufika mwisho. Nafikiri walimdisqualify hapo, wakamtoa kwenye jumba kutokana na sababu ambazo baadaye tutaweza kuziongea. Lengo la kuwa naye hapa, kuna maisha baada ya Big Brother. Ni miaka 3 sasa, na ndani ya Big Brother kuna mengi ambayo yanatokea. Tunaona watu wengi ambao wanatoka Big Brother, lakini wengi wao tunakuwa tunaona kama baada ya Big Brother kama hawashine hivi, kama kuna kitu hivi kinakuwa kinapita hapa katikati. Ni nini ambacho kinakuwa kinapita? Lakini leo tuko na Nando. Mambo vipi?
Shwari, nikupe tano. Niaje?
I'm happy to see you by the way.
Me too, me too. How you doing? Mambo. The last time I seen you, tunakumbuka tulikutana pale mimi na wewe tukafanya Clouds FM pale TV nini, ukaniambia Nando, ukijaga hivi Tanzania utakuja kunichajiki bei gani?
Fine, poa poa.
Nikamwambia ah, kausha bwana, sio bei gani. Sina leo nimekuja bure leo dadangu, mambo. Shwari.
Poa mzima.
Mzima ni aje?
Umechangamka sana.
Yeah, nimechangamka yani, si unaelewa mjini dadangu. Kwanza yenyewe tushatoka kubonyea sasa hivi wali nini? Kwa shwari tu.
Kwa hiyo uko fresh kabisa. Nataka nijue maisha baada ya Big Brother kabla hatujaenda mbele, japo hili swali labda nilitakiwa kukuuliza kipindi cha nyuma, lakini nafikiri sasa hivi ni wakati mwafaka kwa sababu ni miaka 3 imeshapita hapa.
Kabisa kabisa. Kweli kweli. Kweli.
Maisha baada ya Big Brother yakoje kwa upande wako?
Ah, yani unajua kwanza hiyo Big Brother mimi nishaisahaugi sana, ni kwa sababu kwanza si unasikia skendo ya gono nini walinipaga nini, yani skendo kwa mimi nilipotokaga ile Big Brother nikawa siitilii maanani kabisa yani. Cha kwanza kwa sababu mule ndani yani the whole pay yani kwanza yani masuala ya hela hamna. Yani wewe unalipwa dola 100, yani hiyo kweli muulize hata Idris mwenyewe atakwambia unalipwa dola 100 kwake. Yani Idris asingeshinda yule dola 600, yani milioni 600. Angeondoka na dola 1000.
Yaani dola 100 kivipi?
Yaani dola 100 kila wiki unapo stay ndani mule, yani siku ya kwanza umeingia Big Brother. Ukikaa wiki siku 7 ile unapewa dola 100 tu.
Kwa hiyo malipo kwa watu ambao sio washindi ni dola 100 kila wiki. Kwa hiyo the more unaendelea kusurvive the more hela yako inaongezeka.
Kila wiki. Kwa hiyo sisi tulikuwa siku 91 pale. Siku 91 ni miezi mingapi? Miezi mitatu. Kwa hiyo miezi mitatu ni wiki kama 12, kwa hiyo ni dola 1300. Dola 1300 kwa mtu tuseme kama nani? Yaani the whole system ni nzuri. Yaani hicho kipindi yani sio kwamba na diss Big Brother, sio kwamba nafanya chochote vyovyote wanavyotaka wachukuliwe wachukuliwe wao. Lakini system yao moja tu, it's ridiculous, like if I could speak in English or whatever. Wale majamaa walisema, if I may use bad language. What they do is wanakuchukua siku moja mpaka siku ya 7. Kwa hiyo ile siku 7 ile wawili wametoka. Kipindi changu mimi nimetoka Huda na Denzel. Kwa hiyo wameondoka na dola 100 100 tu.
Kwa sababu walispend only one week.
One week. Kwa hiyo unaniambia with all her superstar dom ile Huddah Monroe na watu 2000 kaondoka na dola 200,000 tu. Yaani na 200,000 tu mpaka leo. Kwa hiyo yeye anashindwa kuongelea nini? Umeelewa? So the whole point mimi nilivyojitoa na yule Big Brother kwa sababu ya scandal. Alafu mimi si unajua mimi nilitolewa mlango wa nyuma siku. Yaani mimi si unajua scandal yangu.
Ilikuwa kama wanasema violence, kwamba ulikuwa unapenda kushika visu visu.
Violence. Alafu
Ni kweli unapenda kushika visu?
yaani ugomvi wenyewe ulipotokea ilikuwa Ijumaa hiyo, tulikuwa tumeenda kucheza mpira, ni siku ya michezo. Kwa hiyo tumecheza timu ya Mghana, sio ndio wanajiita na West Africans na timu ya East Africa.
Kwa mimi nikafunga magoli matano, kwa mimi nikamletea nyodo. Kwa hiyo nikaleta nyodo obvious kwa sababu nimeshinda uongo.
Mm.
Kwa hiyo tumeenda ndani tumezinguana pale kwa sababu kulikuwa kuna tension obvious, yeye alikuwa na tension na mimi na tension. Kilichotokea yule jamaa akataka kuleta ubepari kwamba anywe pombe zote si tusilewe. Yaani alicho ndio mimi nilichoelewa mimi, yani tumeelewana nyumba nzima kwamba monde iliyo moja nyingine ilipelekwa yote.
Mm.
Kwa hiyo kaenda kujikusanya na mademu zake wakasema wanataka kunywa tena.
Mm.
Kwa hiyo ndo hapo sasa kaniyo heated, unaelewa, afu mwenyewe mwanaume, afu ndo kwanza nimemwona nimemfunga magoli 5, afu ndo nimesikia amekula baga, yani ndo afu na siku zinaelekea za 70 hizo, afu ndo tunaona hela yenyewe dola 3,000 ile pale. Nikamwambia uniambie chochote. Kwa ndo tukazinguana zinguana, sema ikatokea sijui nini nini, tunaelewa kila mtu, afu South Africans they're not all that you could say, blah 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 blah. They have mistakes too. The way they think is different from what we East Africans think. So they probably thought sijui labda I wanted to do something bad, sijui nini nini. You know, yani some creepy and any it kwenye pombe tu eti.
Mm. Kwa hiyo ugomvi ni kama ulianzia kwenye pombe tuseme. Mm.
Eti mimi ndio nimekuja kutolewa eti kwenye pombe, eti pombe, alafu ugomvi umetokea Ijumaa, tumedundana Ijumaa, Jumamosi tumeenda klabu, Jumapili ndio anakuja kunitoa.
Mm.
Please pack your bags and
Mm.
Lotus alitolewa siku hiyo hiyo akampiga kibao Nigeria.
report to the storeroom
Mm.
Siku hiyo hiyo alitolewa.
immediately.
Sasa sisi we get getting physical nini nini hajatolewa. Kwa hiyo nimeenda the whole week. Yaani unajua kitu kibaya about Big Brother ni kwamba unaangaliwa na continent mzima, ndio ubaya wake.
Africa, yes. Kwa nini ubaya kwa wakati mwingine anapenda kuangaliwa na content?
Yaani wakati mwingine unapenda, wakati mwingine inakuwa too creepy kwa sababu mjui nani kakuona.
Mm.
Yaani umjui nani, unaweza kukuta mtu mwingine alipo chini tu la ndaki limekaa hivi naangalia tu na kuangalia tu Big Brother, uelewa ni? Yaani hujui ndio ubaya wake. Kwa hiyo hata mimi nilivyotolewa ile Jumapili, kwa sababu mimi nilikuwa sijui kama natoka, mimi nilikuwa najua nashinda tu moja kwa moja kula dola yangu 3,000 naondoka.
Mm. Mm.
Kwa mimi nimeenda kukaa ndani, amekuja amenichukua, amenitoa, ameniambia umekosea nini, nikatokea mlango wa nyuma. Kwa hiyo mimi sikutokea kama hao wengine wote.
Mm. Mm.
Hao wengine wote wanapotokaga Big Brother wanakuta watu nje pale ndo wanaaga bye nini, umeelewa, bye.
Mm. Mm.
Wanatolewa wanaingizwa kwenye gari, wanapeleka hotelini, wanakaa siku 3 South, yani ofa ya kukaa siku 3 South, kufanya interview na kupewa dola 1,000 yako.
Mhm.
Kama Huda aliondoka na dola 100, muulize Huda, yani wale wote wale ambao hawajafika wiki 5 hawajaondoka hata na 800,000.
Eh, lakini imekusaidia nini kama imekusaidia? Kuna kitu chochote ambacho umepata labda kutokana na hiyo exposure ambayo umeipata, kwa sababu ulikaa muda mrefu, umejulikana sio Tanzania peke yake, lakini Afrika nzima, kwa sababu from South Africa, Nigeria, Ghana, uko kote.
Kweli? Yani kweli kweli.
Imekusaidia chochote?
Yani according to me, kwa sababu mimi si unajua mimi nilitimba tu, kwani mimi nilikimbia huko Marekani kwa sababu nimekuja fast kufuata dola 300,000.
Mm.
Kwa hiyo nimekimbia kule nimekuja huko.
Mm.
Kilichonibadilishia nimekuwa too political. Yani I get VIP access kwenye airport zote. Yani kwamba mimi nikifika pale JK pale, nada, unajua hata ukiwa foleni watu mie ile.
Mm.
Napiga mimi umeelewa? Ndio kidogo ndo yani ndo naona kidogo nime accomplish in my life.
Mm.
Lakini mengine yote hamna kitu.
Mm.
Yaani bora ningeenda kufanya Big Brother Brazil au Big Brother England au Big Brother Filipino, lakini hapa nothing is just, it's too retarded. Yani sometimes I wish yani wangepunguza kidogo. Afu angalia skendo yangu mimi, Big Brother yangu imeisha. Mwaka uliofuata kwa hamna Big Brother. Big Brother kina Idris imekuja 2015 mwaka jana.
Mm.
Uongo? Kwa hiyo ilipigwa gap pale.
Yani.
Yaani moja likapigishwa, tusahau hiyo. Si ndio hivyo? Afu ndio imekuja kina Idris wameingia. Lakini the whole point is imenisaidia nini kupata labda tuseme international market. Yani labda nikitua Uturuki pale ndo from Big Brother, oh, umeelewa ni ile basi.
Mm.
Lakini Kiafrika Afrika.
Kimaisha
Kiafrika Afrika nada. It's not there for me. Na itakuja kuaga maishani mwangu ni milele.
na unafanya nini sasa hivi?
Mimi yani nipo nimeandika kitabu kinaitwa Muuni Mwenye Akili, Story Kuhusu Ukweli.
Mm.
Hicho kitabu ni mfumo wa CD, yani bado ni ipo kwenye process ya mwisho mwisho.
Muone mwenye akili. Mm.
Au A Thug with Brains kwa Kiingereza. A Thug with Brains.
Mm.
Kwa hiyo nilichokifanya kwenye kile kitabu nimejaribu kukusanya yale maneno. Yani ukienda ku apply kazi unajua frequently asked questions.
Mm.
Yani wewe ukienda kwa chuo chochote kuna neno linaitwa frequently asked questions, yani maneno yote ambayo tumeyazoea sisi hapa Afrika. Kwa tuseme kama hii sifa hizo, sifa hizo, toka hapa una lolote, nitakuonyesha. Unadhani tena yule jamaa yule kaka nuksi, una uwezo. So hizo za movies, take one.
Mm.
Unajua yale maneno popular yale. Kwa hiyo nimechukua nimekusanya yote kwa sababu nilipokuwa nasafiri naenda Singida, Dodoma, Morogoro mpaka Mwanza, ndio nilikuwa nachofanya hivyo, nilikuwa nasoma, tumeelewa?
Mm.
Nasoma nasoma afu nakusanya yale maneno. Kwa hiyo kama maneno hii sifa hizo, sifa hizo, toka hapo hauna lolote, nitakuonyesha yule jamaa anajidona sana hana lolote, umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo nikachukua yale maneno nika reduce yote.
Yani ni kwamba sio kwamba nashupalia uhuni na uzinzi, bali najaribu kukuza upeo wa kufikiria tu. Yani najaribu wote, sio mtu mzima, sio mtoto, sio mzee, sio nini, yani kwamba live life, be free, be real basi.
Na okay.
Kwa hiyo nimechukua kasha za CD zile. Niko sijaingia bado kwenye NGO na mtu yoyote, makampuni makubwa kama ma USAID manini nini nini. Kwa hiyo nikiingia nao ile kasha ya CD ile ndio itakuwa na karatasi, itakuwa sio kitabu cha Eric Shigongo hichi kama Chinua Achebe ama cha nani, lakini inakuwa na CD. Yaani inakuwa kwa ukikaa stand pale Morocco, ukikaa pap, ukitoa CD yako kasha ile ukifungua hivi ukiwa unasoma, kwa hiyo inakuwa tayari uko kwenye karne ya 21.
Na okay.
Yeah, so I brought a lot of people and mpaka sasa hivi naona kama we're doing something better kwa sababu yani nikiangalia nyuma kwa nilipotokea, kwa sababu I only have 2 years and 7 months hapa. Nimetoka South mwaka juzi 2013. 2014 ndio nimerudi kutoka South, nimekaa 2015, 2016. Kwa miaka 2 na miezi kadhaa. Kwa hiyo nilipofika mimi ndio kitu cha kwanza hicho nika focus.
Kitabu.
I worked so hard, now it looks like piece of shit. Nimefanya kazi ngumu sana yani sasa hivi inaonekana kama kipanado eh. Nimekunywa tu cha realness, kila mmoja yuko real.
Na okay.
Ndio hicho nilichokuwa nakifanya kitabu. So
So apart from kitabu, anything else?
anything else, I think I'm about to travel. Kwa hiyo I want to travel more, nataka labda niende Hong Kong huko nikatembee nini, Russia, Moscow nini, Istanbul. Pipa to Sao Paulo. Kwanza I want to go. Next plan nataka niende wapi? Sao Paulo for Olympics ama World Cup Russia nini? Kwa hiyo that's the next plan.
Kutravel lakini ni hela. So wakishua sana ama
Yeah. Ah, solo, getting rich solo, dada, huwezi amini. Solo, yani hapa mimi nikiendaga safari sijui na mjomba, sijui shangazi, sijui nani, sijui baba, sijui mwenyewe nikikaa kwenye kiti mwenyewe. Cha ndege mwanzo mwisho.
Lakini kipato ambacho kwa sababu kusafiri kama unavyosema haufanyi chochote.
Yeah.
So na kusafiri kunahitaji hela. Kwa hiyo kama haufanyi chochote, ina maana unapata wapi hela ya kuweza kusafiri?
Kweli. Huku mjini si unajua mimi mtoto mwenyewe Dar es Salaam, kwa hiyo nikipata hata shuga shuga mmoja anatosha. Kwa hiyo nikaniambia baby, niko Dubai. Umeelewa?
Kwa hiyo ni
Lakini nakutania. Unajua mi with me is I grow old according to my age. Mimi nakuwa according to my age. Mimi na miaka 25, tuna miezi sijui 6 mwaka huu tuna 26. So I grow old according to my age. Kwa mimi nimejipangia miaka 28, yani nisipopata life mbona nijitupe kwenye mpaka 28, yani nisipopata life ile upset ile, sina mtoto, sina mke, sina mzazi, sina baba, sina mama, sina yani wote wako mbele yani.
Lakini wapo.
Yani mdingi alifariki.
Baba na mama wapo. Mama yupo.
Mazi yuko mbele uko na mambo yake, bibi yangu yuko hapa na mambo yake, na mwenyewe niko kivyangu. Kwa hiyo
Kwa hiyo umepanga mpaka miaka 28 usipofanikiwa?
najitupa juu ya nani gorofa pale, panda juu pale BOT naenda kujitupa tu. Mambo gani hayo?
Yaani hiyo ni kiutani au ndio plani yako ya kiukweli?
Ah, utani utani. Utani utani. Lakini ndio hivyo.
No, okay.
Kwa hiyo ndio hivyo ni me I've worked so hard. Yani the way you see me hapo mnavyoniona nini watashi nini ninavyozunguka, it's just a yani kitu kimoja kizuri sana ni kinakuja, lakini let's just above.
So what are you doing exactly as you're saying kwamba sio kwamba ni unapata hela kwa mama, sio kwamba unapata kwa baba, and unasema kwamba you travel and you wanna travel like the world hivyo.
Yeah.
Sasa unapata, yani ni kipato gani? Yani what else ambacho unafanya?
For the past 2 years and 7 months nilichokuwa nafanya yani alafu sijui hata hela nyingine zinakujaje, labda naangushiwa tu na Mungu. Kwa sababu miaka 2 sasa hivi nimekaa afu nashangaa ni la Big Brother imeisha miaka 3, kwa hiyo labda naweza kusema kishua ama unaonaje? Hamna bwana. Me at the moment I'm a self-employed. Yani nimejiajiri mwenyewe kwenye kama non-governmental operation and NGO. So una magari NGO, non-governmental operation yani kama nifanya charity tu ya kuzunguka mtaani kusoma maneno ya mtaani kama Nigeria tuna unajua maneno yao Igwe USC oh hey oga mumu unajua maneno yale capital yale ndio nimekusanya nayo yote. Kwa hiyo yani kama nimeshika mapipa yote. Kwa hiyo I'm thinking kitabu kinaweza kuwa released mwaka huu mwezi wa 6 wa 7 au we'll see inshallah.
Inshallah.
Muuni mwenye akili, story kuhusu ukweli, kifuatilia, si ndio?
Muone mwenye akili, story kuhusu ukweli.
Kuhusu ukweli, basi.
Ndio hicho, na kinamlenga mtu yoyote ama ni kijana.
Mtu yoyote miaka yote, yani wote.
Kitu gani ambacho labda unajutia for this kipindi kama kipo chochote?
Mimi najutia kujiunga na Big Brother.
Unajutia kujiunga na Big Brother? Why?
Hapo kumekuja dhambi nyingi sana zizi, yani the reason I don't know why. Lakini imetoka ni sina alafu mpaka jina lenyewe jina la Nando silipendi tena, unajua.
Why?
Sasa muulize hapa. Nando huyu pale na msikazi bwana Nando huyu hapa, Nando huyu hapa, sio mimi, mimi Hamza, mimi Hamidu, Nando huyu hapa, Nando huyu hapa. Muulizeni.
Yaani nimechoka, ni dark life moja hivi mtakuja mlielewe mpaka muingie mle ndani.
Kwa nini unasema ni kama maisha ya giza? Why?
It's a dark life because yani ni wote wanakuangalia. So let's just say Brigadier la Afrika Kusini linakuangalia sasa hivi, umeelewa labda. Kwa hiyo nimekupenda, kwa hiyo unaweza kutoka umeenda, si unajua umetoka labda umeenda airport hivi umezunguka mtaani limekuja wi. Hey. Afu mzee.
Mzee mwanaume.
Hey. Yani they are creeps. Everything comes with negative and positive. So mimi nimejiunga Big Brother, mazuri yaliyokuja ni machache kuliko mabaya. Kwa hiyo mabaya kuja ni mengi kwa sababu ni wengi. Si ndio afu ndo West Africa, afu na maugomvi yangu na Magana. Umeelewa, ni wengi yani.
Umeongea kuhusu mwanaume alafu sikuelewa, like mwanaume kwako anakuwa anataka nini?
Yani they come in a different strange ways. Anakuja kama ananijua, kama ametoka kuangalia post yangu ya Twitter. Kwa hiyo wewe unapo tweet pale, bwana mimi naenda nyumbani lounge leo, kuna mwingine anajiandaa kabisa special for you. Kwa they watch you, wanakuangalia kuanzia kwenye mtandao wako. Yaani hapa anapokuambia ukitoka tukipiga picha hivi, kacha tukirusha, tayari kuna mastalkers wengine kibao wataanzisha, oh zamani na naye. Ukisema nenda tunaenda nyumbani lounge mimi nawe, yanakuja special. Kwa hiyo anakuja, sema niambie wewe, wewe hujui. Wewe hujui chochote, mtu amekuja tu anakushangaa tu. Ndio maana unakutaka na watu wengine ile, "Hey mama yule dada mbona anashangaa?" Limejiandaa special, ameoga nyumbani, kapiga mswaki, kaeka kuja kwa ajili yako tu. Ndio napoichukia Big Brother hapo.
Kwa hiyo ulikutana nao South Africa, like libaba linakwambia hey and linakutaka tu from nowhere.
Umeelewa? Hapo kabla leo let's go. Kwambia wewe vipi bwana, si mimi Mwalimu Nyerere, umeelewa? Huku mimi sio msauzi, mimi nataka niondoke mama.
Take one and action.